Mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo, na hii leo tunaenda kuongea na mchambuzi wa masuala ya kabumbu almaarufu kama Farasi wa Vita. Tunajua wekundu wa Msimbazi Simba wamesharusha karata yao na Young Africans na wenyewe tayari wamesharusha karata yao, na wote walipata matokeo positive kwao, kana kwamba Young Africans alishinda dhidi ya TP Englebert Mazembe kwa bao 3-1, huku Simba Sport Club akishinda kwa goli 1-0. Na Farasi, mambo vipi?
Bwana safi ndugu yangu, mambo yanaendaje?
Kwema kabisa.
Tupo tunapambana.
Tuanze kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Takriban miaka imepita kupata matokeo kaskazini.
Ya rekodi Simba ameiandika pale Tunisia kwa mara ya kwanza nadhani Simba anapata ushindi Tunisia, kitu ambacho mara nyingi miaka ya nyuma ilikuwa ni kama kitendawili kuona timu za Tanzania zikitoka kwenda kaskazini mwa Afrika na kurudi na alama tatu inakuwa ni kushangaza kidogo, lakini hatua hii inaonyesha soka letu linakuwa kwa spidi ya kasi, kitu ambacho kinawafanya aidha timu kutoka kaskazini zikiwa zimeduaa ama zimedumaa hazitaki kukua tena, au yawezekana zinakuwa, lakini sisi spidi yetu imekuwa kubwa zaidi. Ndio maana wachezaji wengi kutoka magharibi mwa Afrika wanatamani kuja kucheza Tanzania, na huwa tunaamini kwamba ni wachezaji kutoka magharibi mwa Afrika, lakini huenda hata kaskazini mwa Afrika pia kuna wachezaji wana uwezo wa kuja kucheza kwa maana wanatamani, lakini tunawahofia kwa nature yao ya Kiarabu labda vipi, lakini tunaye Ayubu Lakred anatokea kaskazini mwa Afrika na yu tayari kwa ajili ya kucheza Simba kwa miaka mingine. Kwa hiyo ni wazi soka letu linatamanisha kila mchezaji ambaye yuko ndani ya Afrika akiwa hana marisho ya kwenda Ulaya, basi moja ya sehemu ambazo anatamani kufika ni Tanzania kwa ajili ya kucheza ligi hii. Si kwamba tu ina ushindani wa asilimia kubwa, lakini kutokana na amani ambayo tuko nayo na upendo pia wa Tanzania, ndio maana hata wachezaji wengi wanaokuja kutoka DRC, Ghana, kina Bernard Morrison wanakubali kucheza Ken Gold, sio kwa sababu hawana pesa kwao, unajua eh? Wanakubali kucheza Ken Gold kwa sababu Tanzania ni sehemu ya amani, kuna uhuru na vitu vingine vinasonga mbele. Kwa hiyo vyote hivyo ukivijumuisha, unakuja kugundua soka letu la Tanzania linakuwa katika spidi kubwa, na huenda misimu miwili au mitatu, na inaweza isifike hiyo misimu tukashuhudia kombe moja Afrika linakuja Tanzania, kama si kombe la shirikisho basi ni klabu bingwa barani Afrika. Nachokiona kwa sasa, Simba ana uwezo wa kuleta kombe la shirikisho Tanzania, lakini kuna changamoto ambazo kama atazikwepa hatua hii ya makundi, namuona Simba anaweza akalileta kombe hilo. Unajua bingwa huwa anacheza kwa plani, huwa achezi tu ili mradi anacheza. Ni Ahly ama Real Madrid ndo anaweza wakapita njia hizo akakubali kuingia kama second team kutoka kwenye kundi kwenda hatua robo finali na bado akaenda kuchukua ubingwa. Lakini kwa timu nyingine zote zikishika nafasi ya pili kwenye kundi huwa ni ngumu sana kufika hatua ya finali, kwa sababu kwa mfano Simba akimaliza nafasi ya pili nyuma ya Constantine kama ataongoza, tafsiri yake Simba either atakutana na Zamalek, atakutana na Berkane ama atakutana hizo timu tatu zinaweza hizo timu mbili zinaweza zikamsumbua Simba asifike hatua ya nusu fainali. Sasa ili aweze kufika nusu fainali kwanza, kabla ya kufika fainali, ni lazima apambane kuhakikisha anashinda mechi zote mbili zilizobakia hatua ya makundi, kwa maana ya kumfunga Bravo kule Angola, lakini vile vile kumfunga Constantine kwa Mkapa. Akikusanya alama hizo 15, ni wazi anaongoza kundi. Kwa maana yake ukiongoza kundi unamkwepa Zamalek, unamkwepa Berkane. Na kabla hatua ya makundi haijaanza, FIFA wenyewe, I mean CAF, walitoa mtazamo wao na takwimu research ambao walifanya, wakagundua ni timu tatu ambazo zinapewa nguvu za kuwa bingwa kombe la shirikisho. Walihitaja Simba, wakaitaja Zamalek, wakaitaja Berkane. Ya kwanza ilikuwa Zamalek, ya pili Simba, ya tatu Berkane. Maana yake ni kwamba Simba ili afike fainali anatakiwa asikutane na hizi timu, aidha akutane nazo fainali. Kama atapata changamoto ya kutolewa kwenye mashindano, basi atolewe na hizi timu. Lakini unapokutana na Berkane hatua ya robo fainali, ama unakutana na Zamalek hatua ya robo fainali, uende ukawa umeenda kweli kutembea tu na ukarudi nyumbani tena, ukizingatia ligi na kuwa imesimama wakati huu, basi mambo yanaweza kuwa mengi sana Tanzania.
Pengine Farasi wa Vita, soka vijana sasa, kama wekundu wa Msimbazi Simba, vijana wameanza kuwalipa hivi.
Vijana si kwamba walikuwa hawawalipi, ni project tu na imani ya mwalimu sambamba na management ambayo ipo. Si haina maana ya kwamba Simba toka iumbwe sasa hivi ndio imekuwa na vijana bora kuliko miaka yote. Kuna wakati Simba alikuwa na vijana wengi sana, kina Abdallah Seseme, kina Saidi Ndemla, kina Edo Christopher, Jonas Mkude ambaye tunamuona hivi sasa na wengine wengi tu ambao walikuwa wanacheza. Ilikuwa ni timu ya vijana bora kuliko ambao vijana wako hivi sasa. Vijana kina nani ukiwaangalia Simba kwa sasa utamkuta Chasambi Ladak ambaye angalau ukiambiwa kijana wala haulizi maswala ya kwenda kugugo na kwenda kutafuta Wazazi wake uulize umri, lakini kuna wengine unaweza ukaambiwa ni vijana lakini bado unajiuliza. Kwa mfano Joshua Mutale ni kijana kwa makaratasi ya kutengeneza kwa ajili ya kazi, lakini ukija kumrudisha kwenye uhalisia wake pengine unaweza ukamkuta si kijana kwa namba ambayo tunatajua miaka 22.
Pengine Simba Sport Club, Elie Mpanzu jana akacheza kwenye mchezo dhidi ya Sfaxien. Kiwango chake pengine kwenye michuano ya kimataifa, ndio maana wekundu wa Msimbazi Simba hususan mashabiki walikuwa wanamsubiria kwa hamu sana alichokionyesha jana.
Mimi sikutarajia kwanza kuona makubwa kwa Elie Mpanzu hasa msimu huu, kwa sababu amechelewa kujiunga na Simba, amechelewa kucheza mechi za kiushindani, mara nyingi amekuwa in and off, lakini kwa kila ambacho nakiona kwenye mechi hizi chache ambazo amecheza ikiwepo ya jana dhidi ya Sfaxien kutokea kule Tunisia, si kwamba alikuwa bora sana wala si kwamba alikuwa mbovu sana. Kuna kitu ambacho anacho wachezaji wenzake wanashindwa kukisupport. Elie Mpanzu ni mtamu sana ukimtazama ama ukimchezesha kwenye eneo ambalo anakupa room ya kuacha space kubwa ili aweze kutembea na kupunguza wapinzani kuingia kwenye eneo la hatari la timu pinzani. Lakini kwa aina ya Simba wanavyocheza namuona kama Mpanzu anaweza akapata shida hata msimu ujao, licha ya kwamba atakuwa amezoea. Kwa nini? Kwa sababu Fadlu Davids anataka timu icheze kwa haraka, itembee kwa haraka. Mpanzu si kariba hiyo. Mpanzu anataka apunguze wa kwanza, wa pili, wa tatu, anakuwekea pasi, mtengenezee tena aondoke, kitu ambacho kinaweza kikamsumbua kama atakubali kubadilika, kurudi kwenye hali ya kwamba tucheze kiteamwork, huenda tukapata kitu kizuri. Lakini kwenye ukitaka Mpanzu acheze kwenye ule ubora wake ambao Simba alimuona kule AS Vita, kwa Simba hawezi kuperform. Ni kila ambacho kama tulikiona kwa Joshua Mutale alichokuwa anakifanya Zambia na tulichokuja kukiona kwenye klabu ya Simba ni tofauti, na watu wanashindwa kuelewa, si kwa sababu ya mchezaji amekuwa ameishiwa uwezo au maarifa, lakini ni aina ya timu inavyocheza. Kuna wakati viongozi wetu wanasajili mchezaji kwa sababu wamemuona ni hatari au aliwasumbua, lakini wanashindwa kufikiria kama mchezaji huyo kwa aina ya mwalimu aliye naye ama aina ya timu anaoitengeneza anaweza akawapa performance iliyo bora. Hicho ndicho ambacho kimekuwa na changamoto, si kwa Simba tu, hata kwa Yanga. Ukitazama aina ya wachezaji, kasajiliwa Baleke. Baleke si mchezaji ambaye anaweza akacheza kwenye nature club ya Young Africans. Baleke anataka timu ambayo itapiga pasi nyingi, itasogea taratibu, imwekee nafasi, lakini sio ile mipira mirefu ya piga sijui twende kwao. Baleke obvious hawezi kufanya hivyo. Nimeelewa Baleke kuachwa, lakini Dube ni sahihi na Mzize ni sahihi kwenye mfumo wa Young Africans. Ndio maana wataperform na watacheza vizuri sana kila siku. Usishangae Mzize huu na ubora tunaouona akapelekwa Simba akawa kawaida ama akawa mbovu, asikliki kwa aina ya nature ya uchezaji wa Simba.
Si click.
Simba asili yake yote ni kupiga pasi nyingi kuanzia kwenye eneo lao wakisogea taratibu, lakini nature ya Young Africans ni kupiga pasi fupi kwa haraka tufike kwenye timu pinzani. Kwa hiyo hili neno la gusa achia twende kwao halijaanza tu kwa Ramovic. Ili neno lipo kwenye miaka na miaka na miaka ya Young Africans. Kuna wakati Young Africans tulikuwa tunafananisha na Bayern Munich kwa aina ya mipira yao mirefu, pasi chache wanafika kwenye lango lako. Hiyo ndo aina ya Young Africans. Ndio maana ukija kuangalia Young Africans imekuwa na mawinga wengi sana bora kuliko Simba. Ukirudi hao waliokuja hivi karibuni, labda Tuisila, labda nenda kwa Morocco, labda nenda, yani kuna nature mawinga fulani hivi ambao unawapata Young Africans peke yake, lakini Simba huwezi kuwapata nature ya viungo ya mawinga hao. Huenda ukamkuta Louis Miquissone, ukarudi labda kwa wachezaji wengine ambao walicheza hapa karibu, lakini hawawezi kuwa na quality na ubora ukauona kama mchezaji ambaye nature asili ya winga akicheza Young Africans anakuwa bora zaidi kuliko akicheza Simba Sports.
Pengine goli la Ahoua na Mzize, watu wengi wakaanza kucomment kwenye yale mabao. Wanasema among of goli lao bora, wanasema ni la Mzize, wengine wanasema la Ahoua. Wewe kwa jicho la kichambuzi,
La Mzize lipi sasa? Mzize alifunga mawili.
la kwanza lile Rocket Lenje wenyewe wanasema.
Kuna watu wanaamini la Ahoua ni bora kuliko la Mzize.
Kuna watu wanaamini pia hivi.
Utakuwa shabiki. Yaani ni ngumu sana kwa mchezaji. Yaani ili ujue ni bora ni lipi, ni utagundua pale ambako unajiuliza wewe mwenyewe, hata ningekuwa mimi. Pale alipopigia Mzize na pale ambako alikutana na mpira huu akaenda ku screen na kupiga, kipi ni rahisi? Yaani alichokifanya huwa ni rahisi. Labda utakuwa ugumu kwa huwa kwa sababu kuwa na akili ya mchezaji kwamba Ateba akiugusa mpira utadondokea hapa, mimi ni wahi eneo hili. Hizo sasa ndo akili ambazo wengi wakiwa hawana wataona ni gumu. Lakini kama una akili ya kumsoma mwenzako, kumsoma Ateba alivyokuwa movement zake anakimbia, unajua kabisa huu mpira Either atautoa, lakini kwa striker mwenye akili hawezi kupiga direct, maana yake atauchop kurudi ndani, mimi nisogee pale, kitu ambacho Ahoua kakifanya hivyo. Lakini ukirudi kwa upande wa Mzize, Mzize brother, lile goli adim, yani ni adimu sana, huwezi kulipata popote kirahisi, kwa sababu kwanza ni nguvu ya miguu inahitajika, akili inahitajika, mahesabu. Darasani tulikuwa tunafundishwa mahesabu, lakini unaweza kawa watu wanasema mtaani, nilifundishwa labda hesabu gani, labda gawanya, lakini sije kuzifanyia kazi. Sasa kazi kuna nyingine unafanya kazi bila kujua lile ni somo ulifundishwa darasani. Kwa hiyo makadirio ya Mzize hapa napiga tayari ni hesabu ambazo mwalimu wake wa shule ya msingi au sekondari alimfundisha kwamba ukitaka kukadiria kitu kwa mahesabu unatakiwa uangalie umbali na aina ya shuti ambalo unalolipiga. Kwa hiyo la Mzize lilikuwa lina vitu vingi vya kiufundi kuliko la Jean Charles Ahoua. Anafunga yoyote tu Jean Charles Ahoua lile goli kwa sababu ni akili tu ya mpira, anaweka hapa Ateba, mimi nakutana nayo naiweka kwenye deep freezer napiga. Yani simple, lakini ile ya Mzize, kaka, sio kila mchezaji. Kwanza lazima uwe na uroto kwenye miguu. Yaani kama unashiriki shiriki zinaa, mzinzi mzinzi, unaenda sana pabu sijui wapi, huwezi kupiga zile magoli kama yale.
Unaenda pabu sana.
Kwa hiyo hata kama unavuta fegi sana, yale magoli huwezi kupiga, lakini magoli ya Ahoua unafunga hata kama umeshinda jana kitambaa cheupe unafunga.
Pengine tuje tuangalie kwenye eneo la midfielder la Simba Sport Club, Kagoma na Ngoma combination kama imeiva hivi, ndio maana upande wa pili alikuwa anamlilia sana Kagoma kwa kile anachokionyesha sasa hivi.
Kagoma ni moja ya wachezaji bora sana kwenye ardhi ya Tanzania kwenye eneo la namba 6. Ili tunambeza ama wengi wanaonekana kumbeza kwa sababu hizi timu zina matabaka. Tunamkubali sana Adolf pale Azam, lakini tunamsahau mchezaji kama Yusuf Kagoma. Ukiangalia aina ya uchezaji wao wote wawili si material ya kucheza kwenye vilabu vya Tanzania. Ni wachezaji ambao wanatakiwa kucheza either Ulaya au kwenye Al Ahly pale, labda Mamelodi kidogo, lakini ni wachezaji ambao wana quality ya hali ya juu kabisa. Sasa ukija kumtazama Yusuf Kagoma namna ambavyo anaisaidia Simba, ukiona wachezaji wenzako kwenye timu wanafurahia kile unachokifanya, wanakuposti kwa kukupongeza hata unaocheza nao eneo moja, tafsiri yake wewe umefanya fire sana kuliko wenzako ambacho ungeweza kukifanya. Baada ya game ya ukiachana game ya jana ya Simba, game ya nyuma yake Kagoma aliwasha sana uwanjani, aliwasha sana moto. Baadhi ya wachezaji kina Okejepha kina nani wakamposti kwenye Insta story, wanampongeza kwa kila alichokifanya. Tafsiri yake ni nini? Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukupa kitu ambacho mwalimu unakitaka. Ukitaka tough game, Yusuf Kagoma anakupa. Ukitaka soft game, Yusuf Kagoma anakupa. Sasa ni wewe tu unataka umtumiaje, lakini mimi nahisi kuna kitu Kagoma hatujakiona. Kagoma yule bora kabisa, mimi akiwa Simba nimemwona kwenye mechi kama si ya kwanza ya Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans, basi kuna mechi mbili tatu za mwanzo zile.
Ngao jamii
Kwa tafsiri nyepesi, akicheza dabo na Debora Fernandes Mavambo anakuwa bora sana, kwa sababu Mavambo anatembea sehemu nyingi sana na sinya, lakini tofauti na Ngoma kwa sababu ya umri labda na height yake, urefu. Unajua mchezaji mrefu akimbii sana maeneo mengi, anatumia sana akili. Kwa hiyo kinachomfanya Ngoma anacheza ndani ya Simba ni kwa sababu ni mchezaji mwenye akili kuliko wachezaji wote ndani ya klabu ya Simba. Ili lazima liwekwe sawa
ana akili ya mpira.
kichwani, yani ana akili ya mpira kuliko wachezaji wote. Wachezaji wote unaona Simba pale, kila mchezaji atakuwa na ubora wake. Mwenyezi Mungu akupi vitu vyote. Kwa hiyo Mungu kampa Ngoma akili na maarifa ya kuwa kiongozi. Sasa basi, kama mwalimu unahitaji discipline ndani ya timu yako, ni lazima uanze na Ngoma. Ngoma mara nyingi uwanjani anaonekana hana kitambaa kama Zimbwe yupo, lakini anaenda kuzungumza na waamuzi, anaenda kutuliza tempa kwa wachezaji wake, mara nyingi ni Ngoma. Kwa maana yake huenda Fadlu amekubali kuendelea kitambaa kiwe kwa Zimbwe kwa sababu ya mazoea na utaratibu wa Simba ambao aliukuta. Lakini ukirudi sasa on paper serious, tutazame yupi ambaye ni captain material ndani ya klabu ya Simba, unaweza ukaanza na Ngoma kuliko wengine wote. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukachukua ukaona kwamba kawa kapteni namba 2 mbele ya Shomari Kapombe, licha ya kwamba Shomari Kapombe ni kipenzi cha wana Simba. Kwa maana yake ni kwamba kinachomfanya Ngoma anacheza ni kwa sababu ya akili, nature ya uongozi aliokuwa nao, anaweza kutuliza timu. Lakini ukirudi sasa kwenye mikimbio ya miguu na nini ambacho unapata kwa 100% kwa ubora, Debora Fernandes Mavambo akicheza na Akicheza na Kagoma unapata kitu bora zaidi. Na hata hivyo, kwa hiyo ni mwalimu kuangalia anahitaji akili wakati huu timu itulie, ama anahitaji nguvu zaidi, energy uwanjani, ndo anachagua aanze vipi. Lakini yote hayo, ubora wao wote hao wawili unatengenezwa na Yusuf Kagoma. Kwa hiyo ifike muda tukubali kama Yusuf Kagoma ni tunu iliyopo ndani ya ardhi ya Tanzania, kati ya vitu ambavyo ni adhimu sana kuvipata. Utamtoa Adolf, utamtoa Yusuf Kagoma kidogo, utamtafuta Gego pale Singida Black Stars, na baada ya hapo ndio utaanza kuwatafuta sasa kina Gwalala, kina yani wapo, lakini Kagoma ana ubora fulani hivi ambao amewapita wachezaji wengi sana hapa Tanzania.
Pengine Debora Fernandes Mavambo kipindi anakuja watu walimuimba sana na Simba Sport Club wakasema mwarobaini wa eneo la midfielder ambao walikuwa unawasumbua kwa kipindi kirefu umepatikana, lakini sasa hivi Debora Fernandes Mavambo dakika zake kuanzia dakika 76 kuendelea kama dakika 15 hivi, kana kwamba Simba Sport Club imeanza kumpalia
Mimi nilikuwa mmoja wa watu wachache sana waliohoji nafasi ya Debora Fernandes Mavambo ndani ya kikosi cha Simba, na baadhi ya wajuaji wengi wakawa wanasema mwalimu tumwachie kazi afanye, lakini moyoni nikawa nasema ipo siku wanachama wa Simba watakuja kuuliza hili swali ambalo mimi nimeliuliza, labda niliwahi sana kuliuliza kabla wakati wake. Sasa baada ya kuuliza hivyo, nikaendelea kujifunza na kusoma nini ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba. Nikaja kugundua Debora Fernandes Mavambo alianza ndani ya Simba na kiu ya kuonesha watu nini ambacho anacho, labda kwa sababu wakati wa utambulisho wake baada ya kusajiliwa watu walianza kubeza lile jina la Debora, ama labda walianza kubeza kwamba katokea ligi ya Zambia kwenye timu ambayo iliepuka kushuka daraja, kwa maana yake si mchezaji ambaye ana quality ya kuweza kuisaidia Simba. Kwa hiyo ilimpa energy ya kupambana na akaanza msimu vizuri sana. Sasa katikati hapo kuna kitu kikaota mabawa, yani masikio yakataka kuwa makubwa kuliko kichwa. Kwa maelezo ya watu wa ndani wanakwambia kuna wakati Mavambo alianza starehe sana,
kidimbwi sana,
kidimbwi. Wewe wasema kidimbwi, lakini aweza alienda sehemu nyingi za starehe. Kwa hiyo yeye na Jean Charles Ahoua ni wachezaji ambao walihusishwa mapema sana kuwa ni watu wa starehe ndani ya klabu ya Simba, na taratibu tukaanza kuona kweli mbona Mavambo kuna vitu vinapungua. Cha kwanza ambacho kilikuja kubadilisha upepo ni pale ambako tuliambiwa Fabrice Ngoma amepata shida ya kifamilia, ameenda Kongo. Ameenda Kongo kufanyaje? Oh, mtu mmoja Kachero akaniambia hivi, unajua Ngoma kaenda DRC. Nikamwambia kafanyaje tena? Kaumia kidole gumba. Kwa kile kidole gumba kile kaenda kujitibu. Ah, sawa.
kidole gumba Kongo,
Niliambiwa hivyo. Nikasema okay. Baada ya kurudi bwana, moto kaingia kikosi cha kwanza. Sasa hapo lazima uanze kutumia akili za kuchekecha. Yaani kwa nini Ngoma alivyoenda Kongo nyumbani kusalimia, karudi kaingia Simba kikosi cha kwanza, Debora Fernandes kaonekana mzito, kaanza kukaa benchi, anaingia dakika ya 70. Kwa hiyo mpira una mambo mengi, ila sitaki kukubali kwamba Debora Fernandes Mavambo ni mchezaji ambaye wa kawaida kiasi hicho kwamba hana ubora huo. Labda ni upepo umempitia, labda kajisahau, labda starehe, kwa sababu inahusishwa pia ni rafiki yake wa karibu na Jean Charles Ahoua, alafu Jean Charles Ahoua naye anatajwa ni rafiki yake karibu kabisa na yule bwana ambaye anatajwa anakula sana shisha. Kwa hiyo kuna mzunguko fulani hivi labda kuna cheni labda inawazunguka hawa watu wawili katikati, lakini Mwalimu Fadlu ambacho alikiamua kukifanya ni kupanga mchezaji kutokana na ubora wa mazoezini, kila ambacho ndicho ambacho kimemtoa Debora Fernandes kwenye kikosi cha kwanza kuanza. Lakini naamini kwa kuwa Ngoma mkataba wake unaenda ukingoni, anahitaji kuonesha kitu, kwa sababu akikubali Ngoma akae bench kwenye mkataba wake huu wa mwisho na umri wake alionao, anaweza akakosa soko. Kwa hiyo ni lazima atumie nguvu za ziada kwa ajili ya kutengeneza nafasi ya kucheza. Kama ataachwa basi atafute soko sehemu nyingine, ingalau ameonekana anacheza. Kwa hiyo yupo kwenye climax ambayo anaenda kuimaliza, lakini Mavambo ndo kwanza anaanza kupushi kuonekana kwenye dunia yeye ni nani. Kwa ana muda wa kujifunza kwa Ngoma, ana muda wa kuonyesha jitihada uwanjani, na pengine anaweza akawa mchezaji tegemeo ndani ya klabu ya Simba. Ni swala la subira tuweze kuona, lakini kama ni kweli masuala ya starehe yanayotajwa ndiyo ambayo yanamfanya anakuwa mzito na kushindwa kuwa na maamuzi mengi uwanjani, hapo ndipo changamoto. Lakini angekuwa na quality yake ile, alafu akaswitch pamoja na Yusuf Kagoma, moja kwa moja Simba mimi nilikuwa naenda kuipa nafasi ya kuwa bingwa kombe la shirikisho.
pengine hapo kwa Simba Sport Club. Kwa hiyo haujaipa nafasi.
Kuwa bingwa sijaipa, lakini kucheza fainali naiona. Lakini fainali yenyewe sasa ni mpaka pale atakapomaliza nafasi ya kwanza kwenye kundi lake, ndiko ambako namuona anaenda kufika fainali. Akimaliza wa pili, Na hofu sana nafasi ya pili akimaliza ataenda kukutana na hawa niliokutajia awali, either Berkane, USM Alger au anaweza akakutana na Zamalek wakamsumbua. Lakini kama hatokutana nao hawa mabwana kwenye robo finali, kwa sababu nusu finali atakutana na timu ya pili kwenye kundi, maana yake ana asilimia kubwa ya kushinda. Kwa maana kama anashinda anaenda nusu finali. Sasa kwenye nusu finali ndiko ambako akili zako unaziseti sasa, kuwapigia waganga wako wote, unawapigia ndugu zako wote wa mikoani, milima ya Kolelo, Morogoro, unaenda kupanda kule. Kwa hiyo ukija kurudi ni kuteleza tu. Kwa hiyo kilichobaki ni Simba wenyewe kuseti standard yao ya kumaliza nafasi ya kwanza kwenye jedwali lao ili waweze kutengeneza mazingira ya kucheza fainali. Sasa kucheza fainali ndiko ambako tutaangalia atacheza na nani. Kama anakutana na Zamalek, ubingwa kidogo unaweza ukaotambawa, lakini akikutana kidogo na Berkane, sijui nani nani katoka wapi, Simba ana nafasi kubwa ya kuwa bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kuliko Young Africans kufika nusu fainali. Sio kucheza fainali, kufika nusu fainali ya klabu bingwa, kwa sababu obvious Yanga anaenda kama mshindi, kama ataenda Yanga ataenda kama mshindi wa pili kwenye kundi. Kundi la pili unaenda kukutana na kina Al Ahly waliomaliza nafasi ya kwanza huko, kina Mamelodi, kina Orlando, sijui Pirates, kina nani. Maana yake obvious shughuli ipo sana Jangwani.
Pengine tuende kwa Mzize. Mzize anachokionyesha ndio maana Wydad wanaisumbua sana Yanga kwa kile anachokionyesha Mzize.
Ya Wydad ukiwatazama wanavyocheza kwenye michuano mbalimbali, obvious wanamkosa mchezaji kama Walid Mzize. Wanamkosa mchezaji huyo kwa sababu ya ubora alionao, na hata Mamelodi. Mimi niko tayari kabisa mchezaji yoyote yule. Ujue wengi wamekuwa wanasema, wanamfananisha mchezaji fulani, wanaogopa kusema fulani ni bora kwa sababu labda akachelewa kuchepua, na wanaanza kusema tumtunzie heshima fulani. Mimi kwenye mpira hakuna heshima, hii ni kazi. Mimi niko mbele za watu nasema kabisa. Sasa hivi Clement Mzize umlete na Peter Shalulile, mimi naondoka na Clement Mzize. Yaani Clement Mzize na Peter Shalulile, Clement Mzize ni bora, na ni bora kwa namba kwa sababu tunaziona, lakini ni bora kwenye mchango namna anavyoisaidia timu, lakini vile vile ni bora ambaye ukimweka sokoni leo, mweke Mzize, mweke kwa maana ya Shalulile, nani atauzika sokoni kutokana na age?
Mzize na Shalulile.
Anauzika Mzize mapema kuliko Peter Shalulile. Peter Shalulile amekuwa bora sana misimu mitatu hii, lakini hatujawahi kusikia kitoka Mamelodi akitajika la sijui Monaco wapi wapi wapi. Tumeona kina Mailula walikuwa wanacheza pale pale Mamelodi, sasa hivi yuko Marekani amecheza, alihitajika hadi AS Monaco ya Ufaransa. Kwa hiyo Peter Shalulile ni bora, lakini kwa sasa tukubali Clement Mzize ama Walidi Mzize ni bora kuliko Shalulile. Ndio maana Mamelodi, ndio maana Wydad wanahitaji saini ya udi na uvumba wa mchezaji Walidi Mzize. Kitu kimoja ambacho hakitaki kuwekwa wazi, mimi nilisoma kabisa barua ya email kutoka Olympique Marseille, kutoka Marseille kutoka pale Ufaransa. Olympique Marseille walikuwa walimtaka Walidi Mzize, na ile dili kabisa nimeonyeshwa barua imekuja hivi hivi na changamoto zilizozuia Walidi Mzize kwenda kule zikawekwa wazi. Sasa kama Olympique Marseille ya Ufaransa ili contact na Mzize ambaye alikuwa bado hajawa na mabao makubwa, kwa sababu ndo kwanza alikuwa chipukizi kutoka sijui Iringa huko alivyokuwa, sijui alikuwa anafanya kazi gani, sijui alikuwa anacheza mpira, kuja Young Africans ndiko ambako dili la Olympique Marseille kaja. Lakini kwa muda huo Peter Shalulile alikuwa tayari yupo kwenye climax, lakini watu hawakumtaka kwa kiasi hicho. Kwa hiyo ni wazi tukubaliane, kuna watu wanachelewa tu kufika kwenye peak, lakini ni bora. Ni sawa sawa na kwamba kusema Hamza Abdulrazak kwa sasa eti tuone aibu kusema ni bora kuliko sijui Dickson Job kuliko Baka, kwa sababu Baka na Job wamekuwa bora misimu mitatu, walikuwa bora kwenye misimu yao, lakini kwenye msimu ambao wote wamecheza kwa pamoja, huu ambao tunauona, obvious Hamza amekuwa na msaada mkubwa kwa Simba kuliko ile backline bora ya Tanzania ambayo tumekuwa tunaimba siku zote ya Baka na Job.
Pengine hapo hapo kwa Young Africans, Gusa Cheli muonekana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.